Huwa alhabibu alladhi turja shafaatu likulli hawli min alahwali muqtahami. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihabl ghairi munqasimi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqa an-nabiyina fi khalqi wa fi khulqi ولم يدالوه في علمي ولا الكرم. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى طه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي كان ينام عينه ولا ينام قلبي. إخوة في الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، Ndugu zangu katika imani, awali ya yote nawatakia baraka na amani ya Allah ziwe juu yenu kwa jumla. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka ziada rehema na amani kwa kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad, tunasihiane kwa yale aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad, kwa niaba yake mtume akitueleza ya kwamba balighuani walau aya, nifikishieni walau aya moja. Kwa niaba yangu mimi, kwa niaba ya mtume, tunatakiwa tufikishe ujumbe, na ni jukumu letu tukiwa kama Waislamu, kwa amri tuliyopewa na Mola wetu, lazima tufikishiane ujumbe. Na ujumbe nitakaokupa leo, ima nasaha, ndugu yangu Muislamu, umri ulionao sasa hivi ni umri mrefu, ima ukiwa mfupi ndio umri ulionao sasa hivi. Usiuchezee umri wako ukafanya utani na maskhara, kesho siku ya Kiyama utakwenda kuadhibiwa. Sote hapa duniani tumeletwa na Mwenyezi Mungu asbabu kubwa tufanyize anayoyataka Allah na tujitenge na yale asiyoyapenda. Mara nyingi sana huwa napenda kuzungumza, Waislamu tukubaliane na mitihani tunayoipata kutoka kwa Mola wetu, na tusikubali kufeli katika mitihani anayotupa Mwenyezi Mungu. Tujitahidi kuyaweza mitihani hayo. Manabii wote waliokuja kwa wingi wao ni 124,000 ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma duniani. Miongoni mwao wako manabii na miongoni mwao wako mitume na manabii. Wote hao walikuja kwa njia moja ya Uislamu, walikuja kwa nia moja ya kumpokesha Allahu Jalla Jalalu. Hayuko nabii aliyekuwa na Mungu mwingine asiyekuwa Allah, kuanzia Adam mpaka mtume wetu Muhammadun. Hayuko nabii, na huwezi ukasikia katika historia ya manabii, katika sira ya manabii, huwezi ukasikia kwamba yuko nabii ambaye alikwenda vitofauti na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afwan. Hayuko nabii aliyekwenda vitofauti na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini sisi wafuasi wa mitume, wafuasi wa manabii, kwa nini sisi tunakwenda vitofauti na amri ya Allah? Hakuna nabii aliyemshirikisha Mwenyezi Mungu, na wote manabii wanatuamrisha sisi na kutuhimiza tubaki katika tauhid, tusitoke katika mstari wa aqida sahihi. Ndugu zangu Waislamu, wengi katika Waislamu sasa hivi waliosoma dini wakaielewa, wajidai wamesoma. Wengi katika wale wanaojidai wamesoma dini, kuna elimu ambayo inaitwa elimu ya falaki. Hii nataka niizungumzie walau kwa dakika chache. Ilmu ya falaki wanadai kwamba ndiyo ilmu ambayo inawafikisha kufahamu baadhi ya mambo ya siri.
Kwa wale wanaotumia elimu hizi. Wenye kutumia elimu ya falaki wanasema wao wanajua ghaibu, mambo yatakayomfika mtu kesho. Wanaotumia elimu ya falaki wanapiga ramli, jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikataa. Allah anasemaje katika surati Al-Maida? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'alakum tuflihun. Allah anasema hakika ya ulevi, aina yote ya ulevi, mingoka mnaokula mirungi, pombe, bangi, kila kinachomlevya mtu anapokitumia ulevi ni haramu. Haram. Kuabudu masanamu haram. Kupiga ramli haram. Kumwabudu asiyekuwa Allah haramun. Allah anasema min amali shaitan, yote hayo ni katika amali za shaitani. Shaitani ndiyo mwenye makazi hayo na ndiyo baba na mwalimu wa kuwafundisha wanadamu na kuwaelekeza katika vitu hivyo. Fajtanibuhu, Allah anatuambia sisi umma wa Muhammadun, jitengeni na vitu hivyo, laalakum turhamun, laalakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Nani asiyetaka kufaulu katika sisi wanadamu? Sote tunataka tukifa tukafaulu. Sasa kwa nini unashikamana na vitu ambavyo vitakufanya usifaulu? Wanaopiga ramli, wanaotumia elimu ya falaki wanamshirikisha Allah, jambo baya asilolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamshirikisha Allah. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu shariku fil mulki wa lam yakun lahu waliyyu min adh-dhulm wa kabiruhu takbira. Sifa ni za Allahu Ta'ala ambaye hakujifanyia mtoto katika uungu wake Allah. Allah hana mtoto wala hana rafiki katika uungu wake wala hana mshirika anayesaidiana naye kazi au mgombea, kwamba huyu ndiye mgombea wa Allah ili wapige kura tumchague yule ima Allah. Hayuko na tabia hizo Mwenyezi Mungu. Wakabiruhu takbiran, mtukuze Mola wako kwa matukuzo yaliyokuwa makubwa. Wapigaji ramli wanamshirikisha Allah. Mtume akituambia sisi shirki ni dhambi kubwa, jitengeni. Wewe unashikamana na elimu ya falaki, ukiitumia ukidhani ni mafanikio. Utafanikiwa hapa duniani kwa kupata pesa za haramu. Siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa pesa ulizozipata wewe, ulizipata katika njia gani? Ulizitumia katika njia gani? Na umeziacha duniani zifanye kazi gani? Maswali yapo, tujitenge na asivyovipenda Allah. Wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yualimuna nnasa sihira. Suleimani hakukufuru, bali wale mashaitani ndio waliokufuru wakiwafundisha watu uchawi. Na ilmu za falaki ni uchawi. Ilmu za falaki pia ni uchawi, kwa sababu katika ilmu za falaki wao hudai kuwa wanajua aibu. Nani anayejua aibu asiyekuwa Allah? Alimul ghaibi wa shahadat la yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Mjuzi wa siri ni Allah, hakudhihirisha siri kwa yeyote isipokuwa wale aliowaridhia miongoni mwa manabii, akiwemo mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wao wanasema wanajua ghaibu, siri. Utamkuta wale wanaotumia elimu ya falak, akiwa shekhe, akiwa mufti, akiwa alhaji, kama anatumia ilmu za falak, aandae bahasha ya jawabu ya kwenda kumjibu Allah siku ya Kiyama, kwa sababu hayuko nabii yeyote, hayuko malaika yeyote aliyekuja kufundisha elimu ya falaki duniani akawaambia watu tumieni elimu hii ni ya manufaa. Na siku zote mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah dua akisema, Allahumma inni as'aluka ilman nafian wa qalban khashia.
Ewe Mola wangu, na kuomba unipe ilmu yenye kuwa na manufaa na moyo wenye kuogopa. Na alikuwa akijikinga kwa Allah akisema, a'udhu bika minal ilmi la yanfa wa minal qalbi la yakhsha. Ewe Mola wangu, na kuomba unikinge na ilmu isiyokuwa na manufaa na moyo usioogopa. Ipo ilmu ya madhara, ilmu ya kuwadhuru watu. Katika mada hii naomba mnielewe vizuri ili mpate kujua uharamu wa vitu kama na hivi. Ndugu zangu katika imani, hayuko nabii aliyekuja kufundisha ilmu hizi, ilmu za madhara. Wanaotumia ilmu ya falaki wote wanaotumia ilmu ya falaki hawamtegemei Allahu tabaraka wa taala, wote wanategemea majini na mashaitani. Pia hata katika wanadamu wanategemeana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wako mashaitani wa kibinadamu na wako mashaitani wa kimajini. Allah anasemaje? Minal jinnati wannas, miongoni mwa majini na watu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaleta wasiwasi katika vifua vya watu, na pia kuna majini ambao wanaleta wasiwasi katika vifua vya watu. Wote hawa wajiandae siku ya Kiyama kuadhibiwa kama hawajaacha tabia chafu asizozipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu za falaki wanazitumia katika kuchora, wanaleta makaratasi kutumia zafarani, anachora vyumba, anakuomba wewe mgonjwa uliyeumwa, anakuhitajia jina lako na la mama yako. Akishapata jina lako na la mama yako, anachora, anapiga hesabu, anaanza kupiga ramli, kuanza kutafuta nyota. Nyota yako wewe imekaaje? Je, nyota yako ina dosari? Nyota yako ishavurugwa? Nyota yako ishachukuliwa? Anaanza kupiga vyombo, wanaita wenyewe mushirikina. Anaanza kuuliza, baadaye anakuambia, bwana, nimeangalia kwenye mishale yangu nimekuta nyota yako imechukuliwa. Oh bwana, nyota yako inang'aa, inameremeta, ongera sana. Mcheni Allah. Ilmu za nyota zile, nyinyi atakaye kwenda kupiga ramli ya kutafuta nyota, atakayepigiwa, nyote mnalaaniwa na Allah. Nani katika manabii wengine ndio hawa? Mtu akimpata mchumba, nyie wanawake, ukimpata mchumba na kwenda kwa shekhe wa wasiwasi, shekhe, bwana, mimi nimepata mchumba, naomba nipigie vyombo kidogo nipate kufahamu, je, huyu mwanamke tunaendana naye? Hebu angalia nyota yangu na huyu mwanamke imeendana. Ndio anaanza kupiga, bwana, huyu mwanamke mwanzoni wa ndoa yenu mtakuwa vizuri, lakini mwishoni mtagombana. Mwanzoni wa ndoa yenu mtakuwa vibaya, mwishoni mtafarakana. Bwana, yule mwanamke hakufai, atakupa nuksi. Bwana, wewe yule mwanamke muoe, utakuwa tajiri. Hivi ndio alikuwa Mtume alituambia sisi kwa kuoa mwanamke mpaka utafute nyota yake, tungeoana hapa duniani? Ili wewe utake kuoa kwanza, nenda kwa yule shekhe wa wasiwasi, ima waganga wa kienyeji, ima wachungaji, ima watu kawaida wanaotumia elimu hizo. Nenda ukawaambie, bwana, mimi nataka kuona mchumba wangu anaitwa Mariam binti Shaban, huyo binti namtaka nimuoe. Sasa wewe mganga, wewe shekhe, sijui nani, nipigie ramli kwanza nijue nyota yake. Tungelioana kweli hapa duniani? Maana kila watu na tabia zao, kila mtu ana mwili wake alivyoumbwa na Allah, kila mtu ana bahati yake aliyopewa na Allah, kila mtu ana ya kwake ambayo Mwenyezi Mungu alimruzuku. Yale aliyokupangia Allah, hutokufa duniani, lazima utayapata, hata kama utakaa miaka 10, miaka 20, miaka 40, hata uzeeni utakuja kununua gari. Kama Allah alikupangia wewe utanunua gari, kaa tu, fanya kazi zako, muombe Allah, kaa katika Mungu, gari utanunua kama Allah alikupangia kununua gari, na kama Allah hajakupangia kununua gari usijisumbue, huwezi ukanunua. Na ikiwa utapiga ramli kwa kuangalia nyota yako ya maisha ya mbele, fahamu ya kwamba unalaaniwa na Allah na siku ya Kiyama utaingia katika moto wa Mwenyezi Mungu. Allah tunusuru na moto. Kupiga ramli, kuanza kuchunguza nyota, haramu. Na wale utakapoenda kwa tabibu wa design hiyo, anakuambia leta jina lako na la mama yako tuanze kupiga vyombo. Mwambie shekhe, koma we shaitani wa kibinadamu. Mwambie hivyo, kama una uwezo mpige kibao, ondoka. Hawafai, utakuingizani motoni. Sisi ndo tunatakiwa tuwe kiigizo cha hawa Waislamu wote, kwa sababu al-ulamai warathatul anbiyai, wanawachioni mashekhe ndio warithi wa Mtume Muhammadun. Ikiwa sisi tumemrithi mtume nini? Hatujamrithi majoho, hatujamrithi mavazi, hatujamrithi mali, hatukurithi nini wala nini, tumerithi ilmu. Ilmu walizokuwa nazo mtume ndizo tunazozirithi. Sasa ilmu gani ambayo tumerithi kwa mtume ya kupiga ramli? Ilmu gani mtume ametufundisha tupige ramli? Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah, ogopeni dhambi ya shirki. Shirki ni dhambi baya, ni dhambi kubwa, mtaangamia siku ya Kiyama. Ndugu zanguni, Allah anasemaje katika hadithi al-Qudusi? Ya ibadi, enyi waja wangu, kam min dhunubi wa khataya tajma min al-mudhallim wa akul al-haram la tashba. Enyi waja wangu, ni mara ngapi na ni kwa nini mtakalia tu kufanyiza makosa na madhambi makubwa, kula haramu na kudhulumu watu, hamjashiba? Hamjashiba. Alafu ikiwa kama wewe unaandaa mapambano na Mola wako, endelea kuwafuata watu wale, endelea kutumia elimu hizo, utakwenda kupambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, wapiga ramli jitengeni nao. Nilivyosema kwamba wale wanatumia mashaitani hawamtegemei Allah. Allah anasemaje? Hal unabbiukum ala man tanazaluhum shayatin, katika suratu Shuara. Nenda kaisome Qur'ani ya Allah upate kuelewa nini Mwenyezi Mungu anataka kwetu sisi. Hal unabbiukum ala man tanazaluhum shayatin, ni kuelezeni wale watu ambao huteremkiwa na mashaitani. Tatanazaluhum ala kulli afakin athim, kwamba mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi mengi. Na wale wapiga ramli, hatua namba moja ni kushirikiana na mashaitani. Na Allah anasema wale watu wenye kuteremkiwa na mashaitani, wale watu wenye kuwaita majini, wale watu wenye kuwamiliki majini, wale watu wenye kusaidiana na majini, wale watu wanaofanya mikataba na majini, wanaochukua maagizo kutoka kwa majini, wale watu wote ni wazushi, pia wana madhambi mengi. Wote hao ni wazushi. Ukimkuta mtu anafuga majini, kabla ya kufanya jambo inabidi awaulize mashaitani. Yule ni mzushi, pia ana madhambi mengi, usikubaliane naye, utakwenda kuangamia siku ya Kiyama. Unajua elimu za falaki zinatoka wapi? Hizi elimu nikuambie zimetoka wapi? Ilikuwa hivi, sote tunafahamu Suleiman alayhi salam ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Suleiman alikuwa mfalme, Suleiman alikuwa tajiri, Suleiman alikuwa nabii. Allah alimpa Suleimani neema nyingi kubwa, lakini hakumshirikisha Allah. Ilifikia hatua Suleimani huwa alikuwa na tabia ya kuvaa pete, na hiyo pete aliyokuwa anavaa Suleimani alayhi salam ni pete ambayo ndani yake mlikuwa na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lile jina la Allah ndo lilikuwa na uwezo wa kumiliki majini, kwa sababu Suleiman alikuwa anawamiliki majini. Suleiman alikuwa anamiliki majini, sio kuwamiliki kama yeye awatumikishe kwenye mambo yake, bali alikuwa anawamiliki majini kama mfalme.
Kama hivi leo rais anawamiliki wananchi, sio kusema kwamba sisi ni watumwa wa rais, isipokuwa sisi ni wananchi na mtawala wetu ni rais wa nchi, ndo anatutawala sisi. Kwa Suleiman alikuwa kama rais kwa majini, akiwatumikisha majini kama kiongozi, na sio kwamba alikuwa anawafuga majini kwa kuwatumia katika njia mbalimbali za kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ilifika siku moja Suleimani, kwa sababu hiyo pete yake ilikuwa ni marufuku isiende chooni. Kisa hichi ni kipana, nagusia vitu muhimu ili kukufahamisha mada yangu. Suleimani alikuwa na tabia hiyo pete ilikuwa marufuku isiingie chooni. Akawa anatoa pete ile anaikabidhi kwa mke wake, anapotaka kuingia chooni anamkabidhi moja katika wakeze. Siku hiyo Suleiman alivua pete, akataka kuingia chooni, akachukua pete akamkabidhi moja katika wake zake, akamwambia, mke wangu bwana, nishikie pete na kwenda chooni. Mke wa Suleiman aliposhika pete akaingia nyumbani, Suleimani akaenda kujisaidia. Alipoingia chooni Suleiman, shaitani akavaa mwili wa Suleiman, jini akavaa mwili wa Suleiman, akavaa rangi ya Suleiman, kimo vivyo hivyo kama Suleiman, akakaa kama Suleiman. Alipokaa akaingia nyumbani kwa Suleiman, akajifanya yeye ni Nabii Suleiman, akaomba pete kwa mke wa Suleiman. Jini akamwomba mke wa Suleimani pete. Mke wa Suleimani akamtizama yule, akamwona ni mume wake, kwa sababu jini ameshavaa mwili. Akatoa pete akampa jini, akavaa pete. Alipovaa pete, huyo jini akaenda kutawala kwenye ikulu ya Suleiman. Suleiman alipotoka chooni, anakuja kwa mke wake, anamwambia, mke wangu nipe pete. Mke wake anamwambia, wewe sio Suleiman. Suleimani yule tayari ameshachukua pete, yupo kwenye kiti cha ufalme anatawala. Wewe ni mwizi, unakuja kuniibia. Suleimani akamwambia, hapana, mimi ndiyo mme wako. Akasema, ukinizingua nitakuitia mwizi, ondoka. Suleiman akaondoka ndani ya nyumba yake. Jini akaanza kutawala baada ya kuwa amekwisha vaa mwili wa Suleiman. Watu wote hawana habari, majini hawajui, ila yule jini mmoja anaitwa Bahaba Jini. Alikuwa na nguvu za ajabu shaitani, alikuwa na ujanja wa hali ya juu mpaka kufikia hatua ya kuvaa mwili wa Suleiman. Na ndivyo majini walivyo. Jini anaweza akakaa mobile phone, ukamwona mtu anapita barabarani ameshika simu, alo, kumbe anaongea na jini, huna habari. Wale Freemason wenyewe wanga wakubwa wale Freemason wale wanga wale wanaongea na majini masaa 24, wanga wenyewe namba moja. Utamkuta mtu yuko nyumbani ameweka maua aina fulani, wewe unafikiri mapambo ya nyumbani, kumbe jini yule. Utamkuta mtu anaweka katuni ka aina fulani kama pendezo la kwenye TV, kumbe jini yule. Kusoma shaitani, shaitani anaweza akabadilika kuwa nyoka, shaitani anaweza akabadilika kuwa mume wako na akaja akafanya mapenzi na wewe, mume wako hana habari, na wewe ukahisi unafanya mapenzi na mume wako. Wengi si mnaota ndoto usingizini, mnatembea na wanaume wengine, unamuota mume wako unafanya naye mapenzi. Mume wangu leo nimekuota, tulikuwa tukifanya mapenzi. Jini amevaa mwili wa mume wako, anakujia usingizini, anafanya mapenzi na wewe. Ndivyo walivyo majini. Alivaa mwili wa Suleimani shaitani, akaenda kutawala. Suleimani akawa hana thamani tena, mke wake akamwacha. Shaitani yule akawa anazunguka kwa wakeze Suleimani. Allah asiyependa uchafu, Allah asiyependa dhulma, ilibidi afanyishe muujiza kwa wake wa Suleiman. Allah akawatoa hedhi wakeze Suleimani wote, muda wa siku 40 hedhi zinatoka. Sasa jini akawa akienda kwa huyu mke wa kwanza, mke wangu vipi, naomba. Mwambie bwana, niko kwenye hedhi. Anakwenda kwa wa pili, naomba, niko kwenye hedhi. Anakwenda kwa watatu, naomba, hivyo hivyo, mpaka akaanza kung'ang'ania sheitani, naomba hivyo hivyo. Alafu mke wake mmoja akamwambia, wewe si nabii. Nabii gani ambaye anataka kumwingilia mke wake katika hedhi wakati Mwenyezi Mungu anataka hizo tabia chafu sizitaki? Ah bwana, ni leo tu. Amna. Allah akawahifadhi na kuwasiri wakeze Suleiman wasiingiliwe na shaitani mal'un. Ndugu zangu Waislamu, wakeze Suleiman alitokewa na hedhi. Wananchi hawajui kwamba Suleimani ameshadhalilika. Suleimani akaanza ya kuwa anaenda bandarini kwenda kuchukua samaki. Maisha yanakuwa magumu, watu hawamjui tena, watu wote wanajua yule ambaye anayemiliki ndiyo Suleimani, kumbe ni jini.
Watu hawana habari. Suleimani akawa na tabia ya kuchukua samaki bandarini kwenda kuacha kwenye majumba ya mabosi. Anachukua mzigo anapeleka majumbani kwa watu, anapata ujira, anajisaidia kwa siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, ikafika hatua kulikuweko waziri moja katika mawaziri wa Suleiman. Huyu waziri alikuwa mwanadamu. Waziri huyu alikuwa sio nabii, Arsifu bin Barkhia. Arsifa alikuwa waziri wa Suleiman. Arsif alikuwa msaidizi wa Suleiman, alikuwa anafahamu siri ya Mwenyezi Mungu. Ndiye aliyegundua kwamba mke wa Suleiman anaabudu sanamu. Arsif ni yule ambaye Suleimani siku moja anaandika barua kwa Malkia Balqis, innahu min Suleiman wa innahu bismillahi rahmani rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Akachukua barua akatuma. Alipotuma barua, Suleimani akakusanisha katika wanadamu na majini, akawaambia, nyinyi wanadamu na majini, nani ambaye atakwenda Saba aende akaniletee kiti cha mfalme Balqis kije hapa kabla yeye hajaja kusilimu kwangu. Akasimama mmoja katika ifiritu min aljinni. Ifiritu akasimama. Aliposimama akasema, mimi nitakwenda nitakuletea hicho kiti kabla antakumi makamika, kabla wewe Suleimani hujasimama katika kikao chako, mimi nitakuwa nimeshaleta kiti hicho. Suleimani akasema, uridu asra min dhalik, mimi nataka mwingine, wewe una taakhira, uniambie mimi nianze kukaa nisimame, naona mambo yako yanachelewa, sasa nataka mwingine. Akasimama mwanadamu anaitwa Arsif bin Barkhia, akamwambia Suleiman, mimi nitakwenda huko Saba nikalete hicho kiti kabla ayartada ilaika tarfuka. Sallu ala rasulillah. Nitaleta hicho kiti kabla Suleimani hujakapua jicho. Kitendo cha wewe kuanza kukapua jicho tayari nitakuwa nimeshakileta kiti. Safari ya kutoka hapo alipo Suleiman hadi huko aliko mfalme ni safari ya kutembea miezi miwili, lakini anamwambia nitaleta hicho kiti kabla hujakapua jicho, yani wewe ukapue ufungue kiti kitakuwa kishakuja. Na ni kweli Arsifu bin Barkhia akaleta kiti. Falamma raahu mustaqira inda qala hadha min fadli rabbi. Suleiman alipoona kiti mbele yake akasema hizi ni fadhila za Mola wangu, Allah anataka kunijaribu ajue nini nitafanyisha. Arsif akakusanisha watu akawaambia, jamani, sikilizeni, yule aliyoko pale kwenye ikulu sio Suleimani hakika, yule ni jini shaitan, ameiba pete ya Suleiman, ndo anaanza kutawala watu. Suleiman mwenyewe yuko huko baharini. Jini aliposikia taarifa akachukua pete ya Suleiman akaenda kutupa baharini. Alipotupa pete baharini, pete ikamezwa na samaki. Pete ilipomezwa na samaki, wavuaji wakachukua nyavu wakateremka baharini. Wavuaji walipokwenda baharini wakaanza kuvua samaki. Wakavua samaki wengi, na yule samaki aliyemeza pete ya Suleiman akavuliwa siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, ilifika hatua sasa, wakati Suleiman anakwenda kuchukua mzigo apeleke kwa watu, akapeleka samaki. Yule bosi akamwambia, bwana Suleiman, leo sina pesa, pesa nilizokuwa nazo zote ndo nimenunua samaki. Sasa leo chukua samaki huyu mmoja akakusaidie, ndo ujira wako nimekupa. Suleiman akachukua samaki. Alipochukua samaki akaenda. Huyu jini alipokuwa anatawala katika siku 40 akaanza kufundisha watu uchawi, elimu ya falaki. Allah anasemaje? Wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yualimuna nasa ish sihira. Suleimani hakukufuru, bali wale mashaitani waliotawala kipindi cha Suleiman kwa muda wa siku 40 ndio waliyemkufuru Allah, wakaanza kufundisha watu uchawi. Tayari wakaanza kufundisha watu elimu ya falaki, wakaanza kufundisha watu elimu ya falaki. Mashaitani ndo wakaanza kufundisha watu uchawi. Ndo hizi elimu ambazo mnaletewa hapa nyinyi katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Suleiman alipochukua samaki, Suleiman Yule samaki. Alipompasua samaki Suleiman akatoa ili atoe uchafu uliopo ndani ya yule samaki. Alipotoa uchafu, Suleiman akaona pete. Si pete yangu hii? Suleimani akachukua pete akatia kwenye mkono wake. Papo kwa hapo ufalme wake ukarudi, utukufu wake ukarudi. Suleimani akamfuata yule shaitani akaenda kumpiga na akamfunga baharini. Hadi leo yule shaitani yuko baharini amefungwa na Suleimani. Hizi elimu zote mnazopewa za kumshirikisha Allah, mashaitani ndio waliokuja kufundisha. Nani yuko tayari kufuata elimu za mashaitani?
أشهد